Usimfananishe Mungu na Ibilisi. Hiyo ya kumwona Mungu kama ameshika manati anasubiri mtu azingue ampige, hiyo ni kazi ya Ibilisi. Shetani kama nini? Simba angurumaye anafanya nini? Anazungazunguka atafute mtu akummeza. Angalia, shetani anazungazunguka amtafute mtu akummeza, na Yehova Mungu baba yetu anazungazunguka atafute mtu akumharibu. Mashetani wawili, twende wapi sasa? Mungu anazungazunguka atulipue, shetani atuzungazunguka atulipue. Tugeukie wapi ndugu zangu? Lakini asante Yesu ya kwamba baba yetu hayuko hivyo. Haleluya! Umegundua ya kwamba hakuna mtu yeyote kwenye Mathayo mpaka Yohana aliyeponywa na Yesu alipomuuliza umetenda kosa gani? Not a single one. Hata aliyemwambia umesamehewa dhambi zako hakumuuliza umetenda nini. Alimwambia mwanangu, umesamehewa dhambi zako, inuka, jitwike godoro lako, nenda. Hakumwambia I feel my spirit. Uponyaji ni kazi njema za Mungu. Ni kazi njema za Mungu. Kwa nini haukumbuki ya kwamba yeye ni Mungu aniponyaye? Utakumbuka mambo mengine yote. Wakati mwingine inabidi umeze hata mistari inayozungumza uponyaji kuliko kumeza stori za maisha yako zinazokufanya uhisi huwezi kuponywa. Yesu alipita kila mahali akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Alisema baadhi, wote walionewa na Ibilisi. Anasemaje? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa sign mojawapo ya uwepo wa Mungu ni nini? Kuwepo kwa uponyaji. So in the presence of God there is healing. Anasema uwepo wa Mungu ulikuwepo ili kwamba apate kuponya. Kazi ya Mungu ya kwanza kwa mwanadamu ni kuhakikisha mwili wake unakuwa sawa. Kwa nini? Tunaona katika ufufuo wa Yesu Kristo, mwili wake uliwekwa sawa alipofufuliwa. Kama nguvu iliyomfufua Yesu Kristo inakaa ndani yetu, ina maana mili yetu inaweza kuwekwa sawa na roho yule yule aliyemfufua Yesu Kristo.